Mean, yeah. This is not prostoria. Yeah. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Ni aje wase Alberto Maisha States. Video ingine hapa hivi nishamaliza job. Hii job tulikama asubuhi mazee. Ndio tumeingia hapa saa hii. Niko on my way sana nza kwenda home. Nikamuku kama kuna giza, naweza ingia home kama bado kuna giza bana usikie. Hii job imekuwa hivyo, imekuwa hectic ni aje. So niko on my way back, tulianzia hapa asubuhi. Sasa nikirudi home acha niwashe ma lights. Giza inaweza ingia kama niko njiani bana. Tumeanza 7 mpaka 6. Karibu 11 hours hivi. Ama ni 10 hours, karibu 11 hivi, yeah. Wallahi hii barabara iko rough hivyo, hata sikuwa na notice hivyo mpaka saa hii. Kesho niko job ingine bana usikii. Imeisha ni aje, naona hizo macho, naona macho. Giza na giza. Saa hii ni 6. Giza inaingia. In November by 6 itakuwa giza already. Tuta fall back 1 hour alafu tutakuwa na shorter days. Nini inalialia hivyo? Kuna something na si niko teketeke saa hii. Job imeisha. Imekuwa a long day. Ah, man, nimechoka ni aje. Lakini ndio hivyo sometimes mazee chapa job. At least hiyo barabara hiyo section imeisha. Sijui kama naenda job ingine kesho. Nilikuwa hii job last week sikumaliza, mvua ikakatia. Sasa tukimaliza kesho assignment ingine. Maybe nirudi hapa Friday hata sijui. Sijui mbaya lakini hey, nimeisha ni aje. So ndio hivyo another day. To make how much leo? Nianza kama 7:45 karibu 8 to 6. So hiyo 8 to hebu ni 7 to 7 ni 12. Karibu 11, sema ni 10 and 3 quarters kitu kaa hiyo. So 10 and 3 quarters. Hata sijui ni ngapi hebu. 15 minutes, 8, 9, 10, 11, 12. Alafu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah, 10 hours. 10 hours by kama hiyo ni how much hiyo ni kama 1250 kitu kaa hiyo leo. And something plus some change, nimesahau. Nalia hivyo ni wrench. Hapa ni ocha ocha na mahindi bado hajavuna hapa hivi, imedry kabisa. Harvesting season. Hapa wame harvest halfway wakulima. Sasa niko teketeke ni aje ndako parking lot. Hope nimeanza recording hata sijui unajua saa ingine mwaga nimecha oh, ina record kila kitu. I don't want any rookie mistakes. So leo tulianza siku na ile story ya being financially in financial crisis, financial insecurity, financially secure. Alafu ndio next move unaenda kwa financial independence, alafu financial freedom. That's where you want to be, financial freedom. Nilisemaje, hata ukifika financial freedom hiyo level, still go to work, usijali. Unajua there's nothing as kama wasiulize hiyo swali kama ati naweza retire alafu nikae chini nidu nini. Ah, msee, hautai retire, sasa ukweli kabisa. Some of you will maybe, but me, I don't think I'll retire. There's one thing that I know, I know how to drive a truck. So nasema ni hivi, nikiachieve my goals, the investment in the next 10 years, I'll just buy one truck, pay it off and drive it every day. Naona kitu kaa hiyo ile tu, just to keep myself busy. Sababu kuna mdosi wa job yetu hii broker tufanya job aitwa MBE. Huyu mdosi ni mzae, amekuwa msick, amepona, ana manager kwa ofisi, he doesn't even really need to go. Yeye enda job 4 hours every day. Anaingia kama by 9, by 9 ama 10 hivi. By 2 amemaliza job. So enda 4 hours a day. Anaamka tu 9 anaenda job. Nikamuuliza, why do you need to work? Sema, oh, you know, it's good to wake up and look forward to doing something than kulala tu. Akasema, if I just stay in bed, stay in the house, I'll die early. Alisema hivyo kitu hiyo. So lazima amke aende do something. Au ametoka kwa hawa ameenda amerudi. Umeona sasa? So msema don't think of retirement as Utaacha kudo job alafu utulie urelax. Ah ah. Think of uta achieve dream yako mapema, then now you'll be working when you feel like it. Si ile haulazimishwi, like you're just working for the sake of working, si for the money anymore. Umeona? Itakuwa poa sana hivyo. So ile mimi nasema mambo ya retirement ni hivyo. So think ati ndakuwa na relax naenda Kenya. Hapana. Keep working until your last day on earth. Period. Unaona? Just keep working, keep working. Lakini ile you achieved your dreams long time ago. You don't really need to work. You want to work. Hiyo ndio difference. So sema ati nataka mkuretire, tafuta skill. Madokte au retire sasa washachoka kabisa. Mostly hawakuwaga na retire. Unapata ukiretire washa build investment. Wame build things that can sustain them for the longest time. Jumusikia madhe niambia ati oh nataka ni retire nipate pension yangu, naambia alafu fanya nini? Alafu nikae tu. Ah, madhe ali retire mtaani Kenya, akuja hapa na doing job. Naambia uta retire hata kujidanganya. Hiyo ni ile unajiwekea dreams. Okay, si mbaya kudream hivyo kusema ati maybe one day utatoka kwa hiyo grind ya 9 to 5. Nini ni hiyo noise? Nasikia kuna noise fulani hapa ieleweki. So keep working. Could you keep busy? Mi muona kama I know what I'll do. I'll be driving truck still. No. I'll be driving truck. Hii kazi ni rahisi hii, lakini ile at my own pace sasa. Si ile ya desperado. Juu kaa sahii na feel kama nimeretire in a way, but I'm not even close. Unaona? Juu I still have four kids. One truck paid off, still have four kids. So sijaenda anywhere. No, I'm still here. So next year either naweza buy truck brand new ama slightly used. Tutaona tu, by the way. Lakini I prefer brand new. Ama kama naweza capitalize ninunue mbili slightly used, niweke madere itakuwa poa pia. Slightly used. Kama 2 year old hivi itakuwa mbaya. Ile naweza manage ile. Unaona? Light imenibamba hapa. Unaona giza inaingia already. So ndio nasema hivyo ile tu from my perspective. Unajua mula hizi vitu on a daily basis. Sikudanganyi. Ukisikia mse, if you're talking to somebody who's a multimillionaire, alafu muulize swali, alafu akujibu, they're giving you a snippet of their life. Unaona kitu kaa hiyo? Sijasikia msema nimeretire nimewacha. Kila mtu sema nimeretire lakini nafanya kazi kidogo kidogo tu. Kwa nini? Ile that's what keeps you alive. Hii town inaitwa Delano, by the way. Delano, Delano. Kama Franklin Roosevelt Delano nani Franklin Delano Roosevelt. FDL. Hii jina Delano. So hapa ni Delano, inaitwa hivyo. Hope ni green light kama nimeenda tu. Nimeji self doubt kidogo. Sema ala. Nimechapa green, nimeenda tu check kwenye maji kidogo. Whew. Kama niko na watch the last video niko kwa van na kuchukua mtoi. Me in my mind I thought I ran the stop sign because sikumbuki. Kumbe ni wife alinicall. So vile alinicall sikukumbuka nilistop. Sasa kuwatch video kana oh kumbe nilistop. Nasema oh my goodness. So namwambia when you call me I get so distracted. Sababu ananiambia my instructions complex. I want you to do this and that. Naambia just I'm driving, please. Just don't give me any instructions. No. Delano established 1868, I think so. Ndio hii Crow River, Crow River, Crow. Navuka river hapa hivi sasa ndio Crow River. Hapa ndio mahali nini yetu iko, MB iko hapa. Ningeenda huko but I don't feel like stopping anymore. Takustop kwa parking lot yetu, by the way. Sitaki mchezo saa hii. Leo nimesikia ubaya mpaka nimebuy pizza. Me, I rarely eat pizza, by the way. But nimeenda kwa gas station, nikaingia ndani, the only food they had was pizza. So well, you won't kill me. Pizza ni mkate, tomato sauce, cheese, ilikuwa nini ingine? Sausage, sijui, whatever. Sikumbuki hata nimebuy two, nimepick two slices. Zile ma slices zimekatwa hivi. I think it's like eight slices, nimepick two of the eight slices. So nimekula kama a quarter of the pizza, something like that. Ama ni more than that. Vu, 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 hata sijui. Liko kubwa. Kubwa sana. So mazee usisema tuna retire, una retire nini bana? Eh, hapana. You achieve your goals earlier, then you don't work for money anymore. Your money works for you. You work because you want to, at your own pace. No, at your own leisure.
Juu utakuwa umezeeka, utaka kujipush na uko mzae, unataka tu take your time, eh? Take your time. Sasa kama mujuanga expenses zangu za hao ni 6000. Musema nikiinvest mtaani 6000 ndakuwa poa. But hiyo ni mtaani, ile tu if I want to invest in Kenya, Nairobi sasa kitu kaa hiyo. Kenya tu in general, sema jika Kenya 6000. Kwa nini? Because the money I'm losing up every month, I'm gaining over there. Kitu kaa hiyo. Alafu ikienda mtaani, I don't have to ask anybody for money. Mimi nimekuwa na culture fulani tangu nikam States. So, I'll be honest with you. Mimi sijaiwaambia ama nini. I don't borrow money, period. I don't borrow money from friends. I don't borrow money from family. Mu build credit, naomba bank. Alafu wanani hold accountable. Alafu nailipa, alafu namalizana nayo. Then I move on. Siombagi wasee do, very rarely. One of my friends alipatianga 10,000, he just gave it to me. Nikamuuzia truck, pia mimi nikamtolea 10,000 discount. Because I, six quite, yani alinige, I had nothing to do with me selling him the truck, by the way. Ni ile tu nisema, you're so gracious to me, if you want to buy this truck, I'll slash off 10,000. And nido hivyo, by the way. I did that. Nikamuuzia truck yangu moja ilikuwa over the road. Nika slash 10,000. Because sema, I don't want him to ever think that alinisaidia for free. You sema, Albert, I'm giving you this money because you're the one, you're the only person that I know in America who actually taught me how to make money. Naona? Who guided me, who led me to make money. Kwa sababu alikuwa in debt, namsho msee, chukua license. Oh, nangoja degree yangu. Msee, chukua license. Finally akachukua license after 5 years na mconvince. Tulimeet kwa hii one of the jobs kwa warehouse. Sasa ana truck ngapi? Sijui ni mbili ama ni tatu. Hata yuko Oman, hata yuko America by the way, yuko Oman. Alikuwa na familia yake na anataka kuwa bring wakakwama. Sana ngojea appointment ivane ya ini United Embassy, United States Embassy iingiane. Amekuwa huko for a long time. So imagine hiyo bana msee, amekuwa huko for a long time Oman. Ata come to eventually. My really good friend, by the way, good friend. Sasa majina yake juu ndamseti. Hajui Kiswahili sana, lakini alinige 10,000 msee down payment. I never asked for it. Willingly. Nikasema huyu msee hapana, huyu ni different breed. Sema Albert, you're the only person that I know in America since ni immigrant kama mimi that alinipatia ideas that actually making me money. Juu alianza trucking hivi, nikamwambia msee wangu, hata mimi nilikuwa na deni. Tangu nianze business I paid off all my debt. Ni realize I was living above my means. Train ndio ina move. Utaiona kweli inaenda pole pole sana. Sorry train, not today, not today. Kumeanza kuwa na giza already. By the time nafika park itakuwa giza already by 7 o'clock. So msee mazee, man. So me, I don't ask for money. Mu figure out because you understand this system. What do you do? If you have good credit, go to the bank. Take your risk. Borrow money. Sababu bank will hold you accountable. Utamess up record yako. Do it. Because wase wengi hao ogopa, yani you have so many, hata sijui niitaje hiyo jina. Yani ni fear hata i exist. The fear of the unknown. No. You don't even know what you're fearing, but you're fearing it anyway. You're manufacturing fear. Ni ile tu it makes you uncomfortable and you want to be comfortable. Tumesema nini ile level yetu ya kwanza? Tumesema kuna financial crisis. Hiyo ni ground floor. Tuseme ni ground floor. Tanzania Kenya, I think. Alafu financial instability, umeenda first floor. Financial stability, uko second floor. Financial independence, third floor. Financially free, fourth floor. So ukisema ukikwamia hapa hivyo umekuwa ile tu you're being mediocre, uko average, umekwamia wapi? Financially stable. Financially stable is the biggest deception kwa hiyo level, by the way. I'm not the one who said, I'm quoting this guy. It's the biggest deception because it gives you a false sense of security. Niko na job, niko safe, I don't have to worry about nothing. Haujui your financial stability ndio impediment ya kusucceed in life, because you think you're comfortable now, you think you're always going to be comfortable. So you deceive yourself that I'm doing okay, not knowing that 20, 30 years from now, you'll need extra money and you won't have the energy to make that money. Mwana hivyo ile concept ile semangaje, ukiangalia wale watu wadogo, they have time, they have energy, but they don't have money. Naona financial crisis. Ukija middle age, they don't have time sababu you're already trading your time for money. You have energy, Nimeanza wapi? You have time? No, you don't have time because you're trading your time for money. You have money and you have the energy. So you don't have time, you may trade for money, but you have energy. You know, time, money, you've traded your time for money, so you don't have time. Kumbuka ulikuwa na time, ulikuwa na energy, you didn't have money. Money was the missing link. Aya, ukienda middle age, hiyo financial security, you don't have time. Why? Because you took your time and traded your time for money. Sawa? So you don't have time, you have money and you have the energy. Sawa? Hiyo ni deception ya financially secure. Deception, the biggest deception. Unasahau one day you'll have time, you will have money, but you won't have any energy. No. Ama kama ukuwahi jipanga, you won't have time, you'll have time, you won't have money, you won't have energy. Kama kujipanga, kuna ile opposite ya hiyo ni hivyo sasa. Umeona hivyo sasa? So what do you need to do? You need to make sure that when you take your time and you trade your time for money, make it worth it. Make it worth it. Kwa nini? So you the time you're right now, me, I'm trading my time for money because I'm driving my own truck. I'm self-employed. I'm not a business owner this year. Sina madereva, sina my employee. I'm doing it one man show. I'm flying dolo, solo. No, man solo. So mimi self-employed sahi. But my time today nime give 10 hours, 15 minutes, imenimekia 1,200 and what? 25. One day. No. 1,225. It's a lot of money for one day. So even if I'm trading my time for money, that money is worth it, or is worthy of my time, at least for now. So I'm making more than I need. So mean I'm approaching financially independence. No, financially independence. That's the same thing you want to do. Nakwambia tu msana nasikiza huko hivyo nje, ile tu kuunderstand hii concept. I'm not saying like I'm making you do anything. Nakupatia concept. Don't be comfortable when you're financially secure. Kwa sababu kuna two other levels you need to conquer. You need to be financially independent, alafu financially free. Free ndio investor, independence ndio business owner. Financial security, you're either self-employed ama uko employed. You're still trading your time for money. Sawa? Because as a young person, again, what do you have or what don't you have? As a young person, you have time. Unaona? Nini mbaya inazimika bana? Why are you doing this to me? Why? What's the dealio? Umejaza memory nini? What's the dealio, camera? Ama sikuanza kurecord. Level 2, 80%. Should be good. Why are you cutting off battery? Ah, imekataa sijui whatever. Tuendelee hizi kamera zingine. So that's what it is, by the way. Oh, inaweza kurecord. Okay, sawa. I don't know what happened last time. I don't know exactly what happened. So ndio hiyo bana, ile unasemaje? When you're young, you have time. You don't have money. You have the energy. Middle age, you don't have time. Why? Because you're trading your time for money. So you do have money, or a little bit of money, and you do have the energy. So, but when you're old, if you make the right choice, uko proactive na your finances and your plans and your goals and everything, you'll have time, you'll have money, but you won't have energy. But to compensate for you don't have energy, your money is working for you. So you'll have time. No, you're in old age. If you do it wrong, old age, you'll have time, you don't have energy, you don't have money. Umeona? Ina switch tu kidogo tu ni ile. So you want to finish up hii maisha yako hii when you have money. That's what I've learned, by the way. Hiyo ndio goals zangu ziko aligned to that, by the way. If you don't know. I'm not saying like I'm perfect. I'm just giving you ile playbook yangu ni gani. I want to have time, I want to have money, even if I don't have energy, at least niko hizo two components. Niko 60%. No. Niko mtoi, sikuwa na do, I didn't have money. I had time and energy. So niko 60%. Middle age, uko na 60%, uko na, you don't have time, but you have money and energy. 60% bado. But ukianza 60% when you're young, you don't have 60%, you have time, you don't have money, you're lacking 30%. Ama 60, 33, 34, tuseme 34%. You don't have money. Alafu now you have money, but you don't have time. Okay, now you have money, you have time, but now you've lost your energy because you're getting old. No.
Energy inakuwa hapa, energy inakuwa hapa, alafu you lose energy. So by the time you get to lose your energy, at least you have time and you have money. Malizia hivyo, finish strong kwa life. Alafu hiyo money wachie watu wako waendelee hivyo. Same concept. That's how I look at things, by the way. Si ati I'm saying this because I'm perfect. No, I'm not perfect. I'm just like you. I'm just learn, nika make moves, nikasema, okay, this is what I'm going to do with my life. That's what I'm doing on a daily basis. Tunaongea na wasee na msee ana doubt doubt ati, ah, unajua, naambia msee, I don't know what to tell you. I'm doing this. This thing changed my life. Hii concept changed my life. Ndio kuna wasee ukamingi hapa hivi kama kusoma. Unakam na F1 kama student. Those guys who come to America kama F1, they work hard and graduate. Then unachanganikiwa. Wengine wanasema, ah, narudi Kenya kwenda kuoa. Wengine ubaki hapa hivi. Mu prefer nabaki hapa. Sijui kwa nini. I'm biased like that. Mi nilitry kuja kama student nikashindwa. So when I got the green card, and they understand how important the green card is to me. Kuna wase kama alikuwa tu, they were minding their business in Kenya, alafu boom, akaapplywa green card na mtu, akawin, akakuja hapa. They don't even know why they're here. They don't even know they understand the benefits or anything. Wako tu, naenda shule, naenda shule. E, fanya hivi, afanya hivi. Hata ajui afanya nini kabisa. Hao ndio hao wanachanganikiwa, by the way. Alafu by the time wanakam kurealize, oh, this life has a purpose. When I get their footings right, 10 wame lose 10 years of their lives. Unaona? Hiyo labda hata ungekuwa multi-millionaire. Umeona sasa? But you're never too late. The moment unaanza itakuwa poa hivyo. Ile mimi nasema hivyo sasa, hiyo ndio concept yangu basi. Concept ya time, concept ya financial freedom, financial independent. You should be striving for that. Na ni very easy, by the way. Sikia kama mi leo alone, kama uko Kenya piga hesabu zako. Cost of living Kenya ni cheap kidogo. Unaona? Niko naongea na wife leo after nimemake video, nikamwambia, you know I made a video today. About what? Nikamwambia nimeongea juu ya hii mambo ya concept ya nini? Oh, really? Yeah. Nikamwambia, do you know how much money we spend kwa hao every month? Ile tuseme ile paying bills in the house, $6,500. Unaona? Household yetu. Hiyo Kenya ni 800,000 Kenya shillings per month. And you can't escape it. We have to use that kind of money. So coming from Kenya, namwambia that's 800,000. So tuki overspend tuende kidogo above budget, we could be spending a million Kenya shillings a month for our expenses. That's a very high lifestyle. How much do we make though? Unaona, hiyo ndio difference. Itakuwa labda I'm spending a million, how much do I make though? Hata sijui ni how much. 20,000 ni how much Kenya shillings? Sijui. No, naweza piga hiyo hesabu. 20,000 itakuwa 2 plus 130. Nichukue 130, 20,000 ni how many zeros? Boom, boom, boom. 0 3, 130, ongeza 0 4, alafu hiyo 20, 0 5, so ibaki 13 times 2. Hiyo nini? 26. So maybe 26 million. That's what we make. Mimi alone. Unaona? 26 million ama 30 million a month. Kenya shillings ni mu make. Imagine your dough. Drives you crazy, right? Drives you crazy. It drives me crazy too, because I'm from there. Hapa tunaishi tu. Tunaishi tu hapa. If I could just take that money alafu nisukume Kenya yote, naweza establish vibaya sana. That's what we are dealing with hapa America. So wewe niambie. Umeona? Ama niko wrong, sijui, acha nichukue calculator in case msanii correct. Unajua mimi niko, I'm doing it on the fly. I'm doing it live. I'm doing it live. Unaona? So mume kama 24,000 per month. Sawa? Ukisema 24,000 times kama 130 ndio range. Unaona? Equals what? Ndio mob sana. Ndio mob sana. That's a 3 million Kenya shillings per month. Unaona? Na truck moja. Hii ndio mob sana. Oh, ndio mob sana, by the way. Na hii ni cost of living iko very high. Ndio mob sana. Yaani kwa wrong nisema 26 ni 3 million hivi. I got it wrong. Hii ndio mob sana. Shafika, by the way. So ndio nasema hivyo sasa ile tu mtu akisha hizi vitu, what I'm thinking in my head. That's what I'm doing. Sharing. It makes sense kwako, kama it makes sense na kukasirisha, even better. Kwa nini? Because I want you to make 10 times what I'm making. And you will. By the way, that's a funny thing. You will. Ukiamua sema, ah, mimi napita Albo. Because we are not competing and you're more determined, guess what? You will surpass me with your own goal. Hata mimi nimelearn kwa mtu, by the way. And the person who taught me, sijai mpita, by the way, but there's a quality of life, the way alinipata, nimeimprove. Nimeimprove.
Nimeimprove kumliko. There's things that I do that he will never do. Naona? Some things I do he will never ever ever do. Mwana sasa 6:30 kuna giza already. Angalia. Truck imewasha mataa kila kitu. So naingia hapa kwa fuel. Nafika home 7 leo hata sijui. But job ya kesho najua sijui tutamaliza saa ngapi. Mvua imeisha. Tumekuwa na rain karibu 2 days in a row, back to back. So ilikuwa a short day because wataka kumix traffic na rain. But leo at least tumefika hapa hivi. Unaona? So ni fuel. Sasa sema zilikuwa tu talk kidogo ya job, imerecord kienda job na tukirudi ni mwana ni more appropriate, sikuwa under pressure sana. So thank you for watching as usual. I don't know why this camera ilizimika, ilinizimikia tu. Ni park niweke hapa hivyo. Ilinizimikia tu by the way camera, I don't know what happened, but tuta figure out. So thank you for watching. Hope hii word hii talk ime encourage by the way. I'm not kidding. Kuna wase watachukua hii word, they will surpass hizi ma objectives zangu. Kumbuka hizi, this is just my rich life mimi mwenyewe. Wewe utaangalia uko na, you're smarter than me, you're better than me, alafu utaanza na opportunity yako, then I'll come to, utakaa uongee history yako in the future, alafu nikwambie look at this man, look at this man, I told you. Kuna watu wana hiyo potential na hata hawaoni kama wana hiyo potential. Mimi nasema please msee, take these things to heart. Ziwekwa, play them close to your heart, useme aje, mimi na surpass whatever Albo is making. Mimi nikam States na green card, nikaingia trucking. That's all I did. No big deal. But nyinyi je, kuna wase sijui wako na mindset ya ni genius, unaona? Mimi ni very ordinary, regular guy, regular guy. Unaona? So that's what I'm saying. So mazee, thanks for watching. Mni keep company, nimekam kwa parking lot. I'll see you next time. Sasa next video. Leo tumekuwa na trucking back to back. Unaona?
Ni biashara, sauti ya hasara.
See you in the next one, basi wase. Peace.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara.
I'm out.
Kubonga ni biashara.